Ombi langu kwenu kuitunza hii mita. Mmetaja wenyewe bei zake hapa, ni very very expensive, lakini hospitali yetu itategemewa within the region. Wengi watakuja hapa kupata hizo treatment, wakijua tu tunafanya hivyo watakuja wapate treatment. Niwaombe sana, hii hospitali chukueni kama mtoto wenu, itunzeni, tunzeni mitambo, toweni huduma. Lakini jengine nimeambiwa wewe ndio mtaalamu peke yake wa hili dude hili. Sasa train wenzio, train wenzio, sababu hizo huduma pengine mbele Mungu akitupa uwezo tunaweza one of the zone tukanunua mwingine tukauweka. Lazima kupata wataalamu wa kuurana. Sawa. Kwa hiyo train wenzio ili waweze kutoa huduma. Tanzania ni kubwa hii, hatuwezi wote nchi nzima tukategemea hapo peke yake. Kwa hiyo tunaweza tukachagua zone nyingine yenye watu wengi kama Lake Zone kwa mfano, tukalipeleka hilo lidude. Kwa hiyo lazima liwe na mtu kule wa kulihudumia. Kwa hiyo niwaombe sana, haya maradhi makubwa yanasambaa sasa hivi nchini kwetu, kila unayemgusa nayo, hayachagui umri. Inasikitisha ukifika pale. Tumikieni Watanzania ndugu zangu, wapeni matibabu, watumikieni kwa moyo mmoja, na nyinyi mtapata fungu lenu kwa Mungu.
Inshallah.
Sisi tuna kichache sana cha kuwapa, lakini Mungu atawapa makubwa.